Waziri Ummy Mwalimu ameyasema hayo wakati akifungua mkutano wa 33 wa wataalamu wa afya ya kinywa na meno katika ukumbi wa uwekezaji mkoani Mara, huku akisema muda mfupi ujao idadi ya wataalamu wa afya ya kinywa na meno itaongezeka hapa nchini.
Tukiangalia hawa watu wa dental therapist ambao ndio tunataka wawepo kule chini. Sasa hivi tuna udahili ambao umefanyika, tumedahili takriban wanafunzi kati ya 80 mpaka 100 katika vyuo vyetu vya Tanga na Mbeya. Kwa hiyo sasa hivi walikuwa wanafunzi kati ya 40 50. Kwa hiyo ndani ya miaka hii michache ijayo tutaweza kuwa na angalau watu 80 katika soko.
Na kisha Waziri Ummy Mwalimu akatoa neno kwa waganga wakuu wa mikoa na wilaya hapa nchini.
Napiga marufuku endapo mganga mkuu wa wilaya au wa mkoa hayupo katika mkoa wake, anamkaimisha daktari wa meno wa mkoa au daktari wa meno wa wilaya. Kwa hiyo tutatoa tena waraka tuupeleke kwa Mheshimiwa Jafo ili awaelekeze tena marasi wote. Lakini kwa sababu hili ni suala la kisera, tamwambia katibu mkuu amwandikie rasi wote moja kwa moja.
Mapema mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima naye akapata nafasi ya kumkaribisha Waziri Ummy Mwalimu, huku rais wa chama cha madaktari wa kinywa na meno Dr. Ambege Mwakatobe akieleza changamoto mbalimbali katika sekta hiyo.
Ombi langu ni kwamba nawashukuru sana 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 hawa ndugu zangu waliokuja hapa leo kwa kutuunga mkono mkoa wa Mara, na it is a good thing kwamba tunaonekana for the right reasons. Na mimi naomba kwamba going forward kama kuna activities zozote za Tanzania Dental Association mtuone sisi mkoa wa Mara kama willing partners.
Pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanywa na chama chetu na wanachama wake katika kuhakikisha tunatoa huduma zilizo bora kwa watu wote, jitihada zetu zinakwamishwa na uchache wetu, kwani hadi wakati huu tunazo halmashauri karibu 84 ambazo hazina kabisa huduma ya afya ya kinywa na meno.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.